Na wewe tuweze kuongea kuhusu understanding God's divine patterns for his ministry ama for his vision. Kuelewa pattern ya kiungu, sijui kwa Kiswahili nitaisema nini, the God's divine pattern for his vision, ama mwelekeo, kufahamu mwelekeo wa kiungu kwa maono yake. Kufahamu mwelekeo wa kiungu kwa maono yake. Understanding God's divine patterns for his vision. Tunaweza kusema divine pattern, it is to recognize order or structure and principles that God uses in his creation and his dealing with humanity. Understanding divine pattern, tunaweza tukasema ni mwelekeo ama ni mpangilio ama ni kanuni ambazo Mungu amezitumia kuumba dunia na kupambana ama kumwelekea mwanadamu ama kumuumba mwanadamu jinsi anavyostahili kuwepo. So we can understand that God ama Mungu ni Mungu wa patterns, ni Mungu wa mwelekeo. So tunapoabudu Mungu tunastahili kuelewa kwamba he is a God who does things with his divine patterns. Yeye anafanya mambo yake na ule mwelekeo ambao ameupangilia. Na wakati tumeelewa pattern ya Mungu kwa maisha, inatusababisha tuweze kuwekelewa tuwekwe kwa mwelekeo, to be aligned to the will of God. Pattern ya Mungu inakuleta kwa mwelekeo ambayo Mungu amekusudia uweze kutembelea kwayo. Na ndio maana hata alipotaka kumuumba mwanadamu, according to Genesis chapter number 1 verse number 26. Genesis number 1:26. Maandiko inaongeaje? Inasema 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, niweke kama vile asubuhi microphone, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho nchini. Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. So pattern ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni mfano wake na sura yake, ili afanye nini? Atawale. So ili mwanadamu atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na chochote kilichopo nchini kilichoumbwa, lazima awe katika pattern ya Mungu.
Amen.
So utawala wako utakuja wakati umeumbwa kwa mfano wake na sura yake. Hawezi kutawala pasipo sura yake na mfano wake. So hiyo ndiyo pattern ambayo Mungu alitengeneza kwa maisha ya mwanadamu. Na ili tuweze kuanza kuwa watawala, tunakuwa watawala kwa sababu tumeingizwa kwa pattern ya Mungu. Tunaishi kwa pattern ya Mungu. Tunatumika kwa pattern ya Mungu. Hauwezi kuwa mshindi, hauwezi kuwa mtawala, hauwezi kubarikiwa ufike vile Mungu mahali alitamani kama hautaenenda katika pattern yake. Kwa sababu pattern yake ameiweka ili ilete guidance, ilete mwongozo kwa kazi ambayo amekusudia ifanyike. Na hiyo ndiyo imesababisha watu wengi kuishi maisha yale Mungu hakukusudia, kwa sababu hatujaelewa pattern ya Mungu kwa maisha yetu, pattern ya Mungu kwa maono yake, pattern ya Mungu kwa sababu ya ufalme wake. Hata familia yako iweze kuwa na ushindi, kuna ile pattern Mungu ameitengenezea. That's why you have to pray to God. Mungu atualign na pattern yake. Mungu aturejeshe kwa pattern yake. Familia yako ifike mahali Mungu alikusudia. You need the pattern of God in that family.
Huduma yako ifike mahali Mungu anataka, you need the pattern of God in that family, that ministry. Maisha yako yaweze kuwa na ushindi, you need the pattern of God in that life. Even our nation iweze kuwa vile Mungu ametaka, lazima kuna pattern ya hiyo nation ambaye Mungu ameiweka. So Biblia inasema habari za Genesis chapter number 6 verse number 13. Genesis 6:13. Maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia Noa, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, na kwa sababu wamejaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyuma ukaifunike kwa lami ndani na nje. Hivi ndivyo utakavyoifanya: dhiraa 300 urefu wa safina, dhiraa 50 upana wake, dhiraa 30 kwenda juu. Uifanye safina mwangaza, ukamalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu chini na ya pili na ya tatu. Tazama, nitaleta gharika na maji juu ya nchi, nitaiharibu kila kitu chenye mwili na pumzi na uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Sema amina. Mungu akapatiana pattern kwa ajili ya nani? Ya Noa, ili ajenge maono ya Mungu, kwa sababu maono ya Mungu alikuwa anataka kufuta dunia yote, lakini amuokoe Noa na familia yake pamoja na vile vilivyokuwa vinaishi wakati huo, wakati wa Noa. Kuna kitu najiulizana, alisema vyovyote vinavyotambaa na vilivyo katika anga tafuta, lakini hakutaja samaki. Samaki anakaa ndani ya bahari, hakusema atafuta samaki. Sasa hapo utajiuliza baadaye tukiingia kwa theology, kwa nini hakufuta samaki? Sasa tuendelee, tuanzie pale mwanzo tunaanza. Mungu akamwambia Noa, mwisho wa kila jambo umeshafika, kwa sababu ameijaza dunia na basi na waangamiza pamoja na dunia. Lakini kuna kitu Mungu anataka Noa ajenge. Akamwambia, nitengenezee safina ya mti wa mvinje. Kulikoko na miti mingi, lakini Mungu alikuwa ametamani maono yake yajengwe na mti unaitwa nini? Mvinje. Sio mti wowote, sio mbao za aina yoyote, bali alispecify mbao itakayotumika iwe mti wa mvinje. Nataka unielewe vizuri. As we are building the pattern of God's vision, hatutatumikia Mungu kwa maono yake vile tunataka sisi, ni vile Mungu anataka. Hatutatumikia Mungu vile tumepanga sisi, tunatumikia Mungu vile amepanga, kwa sababu kingdom ya Mungu ama kanisa lake liko na pattern ya kiungu. Ili libariki na mtu aliye ndani ya hilo kanisa alindwe, afanikiwe, atendelewe na Mungu, afanikiwe na apewe jawabu lolote lile anataka. Lazima ile kanisa na lazima yale maono yajengwe kulingana na pattern ile Mungu anataka. Sasa Mungu alikuwa anataka kufuta dunia, lakini kuna watu walitamani kuwabariki, kuna watu walitamani wakombolewe, kuna wanyama angetamani wahifadhiwe. Akapatiana pattern ya vile maono yake yatajengwa. Akasema, munijengee safina kwa mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifinike kwa lami ndani na nje. Hiyo ni pattern vile Mungu anatoa. Endelee. Hivi ndivyo utakavyoifanya, 3 urefu wa safina, dira 50 upana wake, dira 30 kwenda juu. So safina ile Mungu alimwambia Noa aijenge ilitengenezwa kulingana na pattern ile Mungu anataka. Hayo ndio maono Mungu amepewa, na haya maono amewekewa kwa mikono yake. Enda utengeneze hivi. Yamezaliwa ndani ya Noa, enda utengeneze hivi. Mke wa Noa hakuwepo, watoto wa Noa hawakuwepo, waliomzunguka Noa hawakuwepo wakati Noa anaambiwa haya maneno. So ni Noa amepewa maono ayapeleke yaende yajengwe. Lengo la Mungu ajenge na uifanye safina mwangaza, ukaimalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukaitie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu chini, ya pili na ya tatu. Sikia, tazama nitaleta gharika, na juu ya nchi nitaharibu kila chenye mwili na chenye pumzi na uhai kilipo chini ya mbingu na kilicho duniani kitakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akamwambia jenga, kwa sababu naenda kuleta gharika. Every moment tunaposoma Biblia tunaambiwa kwamba we are at the edge of the end time. Sisi tuko mwisho wa dunia. Yaani Yesu anaweza akarudi wakati wote. Na hapa anasema naenda kufuta ulimwengu mzima, chochote kilicho hai nitakifuta. Lakini before nifute, kuna maono nataka muyajenge, na hamuyajengi kwa sababu yanajengwa, mnayajenga kulingana na pattern ile nimepatiana. Kwa sababu gani? Kile naenda kutenda kitaleta uharibifu, lakini kwa sababu maono yangu mmeyajenga vile ambavyo nataka, hayo hayo maono mliyoyajenga kulingana na pattern yangu yatawakomboa katika ule uharibifu.
Amen.
Praise the Lord. Nasema nini? We are here to build the vision of God, not our vision. And the way we will build the vision of God itaangalia, je, kule uharibifu utakapokuja tutaepuka huo uharibifu ama uharibifu utatumaliza? Kwa sababu chochote ambacho Mungu anataka kijengwe lazima anajenga kulingana na patani yake. Mungu hajengi maono yake kulingana na akili ya mwanadamu. Anajenga maono yake kulingana na akili yake. Nikogo naongea na Apostle, my father in the Lord, jana. Ni jana ama ni juzi? Jana ya asubuhi. Nikawa namuelezea the vision ambayo niko nayo kwa sababu ya ministry. Nikawa namuelezea kuhusu vile Mungu alinifunulia akaniambia nifanye crusade. Nikishafanya crusade nifanye tent meetings. Na vile anataka vile nahama Mombasa na nagurisha kanisa katika uwanja mwingine ambaye tunajenga. Nikamwambia pata ni vile Mungu ametaka. Vile anasema. Akasema na kuna ndoto nilikuwa nimeota usiku wake, ndio nikampigia kumwelezea ile ndoto niliona ni nzuri kuhusu ministry ya Kingdom Seekers na kuhusu vile tulikuwa kwa huko. So nikawa namuelezea. Ndio akaanza kuniambia chochote ambacho utafanyia Mungu lazima huo kinapangwa na mpango wa Mungu, na Mungu huwa anaweka mipangilio yake ndio ifanikishe. Sasa wakati anaongea na mimi, sauti ya Mungu ikaanza kuniongelesha kuhusu pattern ya hii ministry, jinsi vile Mungu anataka ijengwe na kwa nini Mungu aliruhusu tuweze kuanza crusade na tuweke tent meeting, kwa sababu hiyo ndiyo pattern ya hii ministry, ili watu wabarikiwe, ili watu wainuliwe.
Ili watu waanze kuona mambo makubwa, lazima tuabide na hiyo pattern.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
So chochote ambacho Roho Mtakatifu anapokifunua, akisema ni majira ya ujenzi, akisema ni majira ya tent meeting, ni majira ya crusade, huo ni hiyo pattern ya hiyo ministry Mungu ameiachilia. Na yule ambaye atakayejenga kwa hiyo pattern, faida huo inakujaga mbele yake. Sasa sote ambaye tumewekwa katika nyumba hii ili tuweze kubarikiwa, si maombi ya pasta, ni wewe kutembelea ile pattern ya ile ministry na kufanya kile unastahili kufanya as a believer.
Amen.
Kwa nini walifutiliwa mbali na Mungu na kabakia Noa na mkeo na watoto wake? Kwa sababu Noa na familia yake wali abide to the pattern, walikubaliana na ile pattern Mungu amepatiana. Na ndio maana mke wa Noa, watoto wa Noa wakaenda msituni kutafuta mti wa mvinje. Mke wa Noa na watoto wa Noa wakapima urefu vile Mungu alitaka, lakini wale waliokuwa wamemzunguka Noa wakadhihaki, wakarusha mikono, wakaongea kinyume, wakamdharau Noa, wakamfanyia mambo yote, lakini Noa alikoko anaendelea kufanya pattern ile Mungu amempatia. Maono yale tunayasema, kuna wengine watayadharau, watasema tenti za nini? Tunaposema tunajenga, wengine watasema kutoa kwa nini? Hawatakosekana, watakuwepo. Lakini sisi tunayejua pattern ya Mungu, kile ambacho anataka kifanywe, wewe fanya, kwa sababu unafanya kwa faida yako, si kwa sababu ya huyo jirani.
Amen.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Baraka zako hazitakuja tu pasta amekuombea, zitakuja wakati umefanya kile Mungu anataka ufanye, kwa sababu Mungu hapatiani maono pasipo patani yake. Mungu hapatiani maono pasipo kusudi lake. Huwa ameweka pattern ya yale maono ndio yafike vile, na kuna watu waokolewe kupitia hiyo, watu wabarikiwe kupitia hiyo, watu wainuliwe kupitia hiyo. So maandiko yanasema baada ya hapo Mungu akamwambia Noa, sasa kusanya wanyama wote wawili wawili, alafu pamoja na wewe, alafu utafunga na nitaleta uharibifu. Na ilitendeka hivyo. Wale ambao hawakuabide katika hayo maono na kuenda kulingana na ile pattern, hakuna mtu aliyebakia. Lakini wale ambao walijenga hayo maono na wakafanya kile Mungu alitaka kulingana na ile pattern ambayo Mungu alipatiana, maandiko yanasema kwamba waliokolewa. Praise be to the Lord. So Mungu anapoachilia maono kwa kanisa, huwa ameachilia maono na pattern yake ili kubariki watu. Maono ya kanisani, it is because of your benefit, not because of the benefits of the pastor. Si faida ya pastor, ni faida yako wewe na jamii yako. Kile Mungu anasemaga ni faida wewe na familia yako. Ukifanya vile Mungu anataka, utaona mafanikio yatakuwa, kwa sababu Mungu huwa ameweka pattern. Amesema mkitoka hapa mtaenda hapa, mkitoka hapa mtafanya hivi, mkitoka hapa mtafanya hivi, na jinsi mnavyoenda ndivyo mnafika kwa hatima yenu. So kuna nyote hapa mko na hatima, lakini hii hatima haitafanikiwa kwa sababu umeombewa na pastor. Itafanikiwa kwa sababu umekuwa katika pattern ile Mungu ametaka. Umefanya kile Mungu amekomandi kifanywe. Kwa nini hawakuokolewa? Si kwamba Mungu aliwaleta duniani wakufe na maji. Si kwamba Mungu aliwaleta duniani awaibishe. Mungu aliwaleta duniani ili waweze kuwa na utawala. Lakini ule utawala ulikuwepo mpaka wakae kwa sura na umbo lake. Na ndiyo maana wakati Mungu alipopatiana maono kwa Noa, akapatiana na pattern, akawaambia mkinijengea safina, waambie wakanapojenga safina hawatatumia mti mwingine, watatumia mvinje, na urefu wake utakuwa hivi, upana wake utakuwa hivi, na kwenda juu itakuwa hivi, na ndani ya hiyo safina ijengwe na vyumba, na iwekwe taa, na kupakwe lami nje Ndani na kuwepo na mlango na dirisha. Ilikoko ni ya gharama, lakini ilikoko ni pattern ya Mungu kwa sababu ya uokovu. Nothing of God, you will never pay the price. Everything God yule amekuasaini ufanye, lazima iwe na gharama yake. Na gharama ndio inasababisha Mungu akubariki kwayo. Gharama ndio inasababisha Mungu akulinde kwayo. Gharama ndio inasababisha Mungu atende miujiza kwa maisha yako. If we can abide with the pattern of God in this ministry, testimony itakuwa ni the talk of the time. Every moment tutakuwa tunashuhudia kwa yale matendo. Na si lazima nikuombee. Si lazima, kwa sababu Mungu ameachilia pattern ya wewe kubarikiwa. Mungu ashaachilia pattern ya wewe kuinuliwa. Si lazima niwepo ndio ubarikiwe. Naweza nisiwepo lakini nikabarikiwa. Apostle yuko Nakuru, lakini nimeabide na pattern ya Kingdom Seeker kama mwana wa hiyo kanisa. Na ndio maana nikakwambia nikienda kwa apostle mimi si pastor, ni mshirika. Na ndio maana naweza nikafanya ushering, naweza nikafagia kanisa. Naweza nikaenda nikafanya chochote. Kwa sababu nikienda pale mimi ni mshirika na abide na pattern ya pale. Nikija hapa na ile Mungu ametupatia. Na ndio maana nakwambia nasikia sasa tufanye hivi. Ni pattern ya Mungu ameachilia kwangu. Nasikia sasa tufanye nini? In fact hii mambo ya tent, kama kuna watu Mungu anataka kubariki ni kwa sababu ya hiyo tent meetings. Kuna watu hapa Mungu atawabariki kwa sababu ya hiyo huduma. Wacha mambo ya crusade. Hiyo tent meeting tukianza, kwa sababu ni pattern Mungu ameizalisha kwa sababu ya mwaka huu anataka izaliwe.
Amen.
Na pangelikuwa na watu wenye hekima wangeliuliza, pasa ungetamani tuanze lini? Pasa ni lini ungetamani tufanye? Ona mbele na ona kile Mungu anataka afanye. Maana ndiyo pattern Mungu anataka. Kuna vitu vimezuiliwa kwa sababu tumeshindwa kuabide na hiyo pattern labda. Na ndio maana Mungu akasema hivi vitu havikuji kwa sababu ya maombi, havikuji kwa sababu ya crusade, vinakuja kwa sababu ya tent meeting. Na kupitia hiyo kuna watu watabarikiwa. Nisikie, wacha kunipinga wewe, nasikia kuna roho inanipinga. Acha na kama hutaki haya, nasema enda nyumbani. Sauti ya Mungu inaambia kuna mtu anabishana hapo. Wewe bishana, acha kujitafutia laana ndugu yangu. Dada yangu, acha kujitafutia. Jua nani unadili na yeye. Si mimi naongea sasa, ni roho wa Mungu anaongea. Acha kubishana. Acha kubishana na kuonya mapema wewe. Kwa sababu umezoea hiyo kitu. Itakuletea shida na familia yako. Mungu hawezi kunifunulia kuhusu maisha ya mtu ashindwe kunifunulia kile unanipinga hapa. Ama nije nikutoe ndio uamini sahihi. Maana Mungu hata ashaniambia jina yako. Na ashaniambia umeketi wapi. Nikuje uone aibu sahihi. Achana kupingana na roho wa Mungu wewe. Naomba muelewe kile Mungu anafanya katika ministry. Na kuombea msamaha ndugu yangu. Na huyu ni mama. Na kuombea msamaha wewe mama. Oh, thank you Holy Spirit. Father, the mercies of God to be upon her. So Mungu hufanya vitu kwa sababu anataka kubariki watu. Hafanyi vitu kwa sababu anataka kuharibu watu. Anafanya vitu kwa sababu anataka kubariki watu. Semeni amina kanisa. Praise be to the Lord. Hafanyi vitu kwa sababu anataka tulaaniwe. Anapatiana pattern. Haikuwa rahisi kwa Noa. Na ndio maana Noa alichukua miaka 120 ndio amalize kujenga safina. Safina vile vipimo alipewa havikuwa vidogo. Na ile gharama ambayo alitumia haikuwa kawaida. Kumbuka hakuwa na mtu anamsaidia. It was only Noah na mke na familia yake, watoto wake ndio alitumikia Mungu. Lakini kuna watu walikuwepo wakimzunguka Noa na watangazia, wanamdhihaki Noa, wanampinga Noa.
Lakini hawakujua kwa nini Mungu ameachilia hiyo pattern. Noa ndiye aliyekuwa ameambiwa kuna gharika inakuja. Nani alikumbuka? Nikumbuka siku zile nilikuja hapa mchana nikasema nimeona kuna mhubiri amepata ajali. Nani anakumbuka hiyo? Mnakumbuka?
Amen.
Juzi nimeona kwa TV kuna mhubiri amepata ajali. Na nikamwambia nimeona amekuwa crushed kabisa. Sasa the same God aliyeona ndio the same God anaongea kuhusu pattern
Amen.
ya kanisa lake. Hatutabarikiwa kwa sababu tumeombewa, tutabarikiwa kwa sababu tumejenga maono ya Mungu vile anataka yajengwe. Kwa sababu hii ni kazi yake, si ya wanadamu. Hii ni kazi yake, si ya jamii. Sasa akamwambia Noa, na ilikuwa na gharama. Noa amegongwa na misumari, amegongwa na manyundo. Noa amechoka, lakini Mungu anamwambia I need my pattern kwa safina. Kwa sababu gani? Kuna ardhi naenda kuiharibu, kuna watu naenda kuwafutilia mbali, lakini kupitia hii safina kuna watu watapona.
Amen.
Kuna watu watahifadhiwa na maji, kuna watu watahifadhiwa na mauti. Nani angelijua shetani amepanga nini kwa familia zetu? Nani amejua shetani amepanga nini kesho yetu? Lakini the way we relate with his vision or align with the vision of God, hiyo ndio inatupanguliaga mitego kwa maisha yetu. Mungu anapoleta pattern kwa ministry yake, huwa ameleta kwa sababu anataka kulinda watu, anataka kuhifadhi watu. He want to protect and preserve. He want to bless people. He want to open doors. Anataka kuponya wengine. Na ndio maana analeta mpangilio ili tuabide kwa huo mpangilio, tuingie kwa huo mpangilio. Alafu tukianza kutumikia huo mpangilio, maisha yetu yanakuwa sawa. Wakati tulipopewa maono ya kwenda prison, tukasema tu, tulikuwa tunaomba mke wangu akaniambia nasikia twende prison. Nikamwambia basi kama umesikia wacha tuamini Mungu. Tukasikia sauti twende kufanyia crusade prison. Lakini ili twende kufanya ule uwanja wa prison, kwanza wacha twende tukaombe ruhusa, twende tukahubirie watu wa prison.
Amen.
Siku ile tumeenda tukakutana na pastor wa prison. Akaniambia pastor, hata tumekuwa tukiomba wachungaji wakuje kutuhubiria, hata tulikuwa tunasema tutapitia ile kanisa tunaionaga pale, tuje tumtafute huyo pastor ili tumwalike akuje prison. Tulipoenda kuhubiri, kuna watu waliokoka. After wiki za kuhesabu, wafungwa 60 na ngapi wakaachiliwa.
Amen.
Wale maaskari waliokuwa pale wakapewa vyeo. Wakaja hapa hapa katikati ya wiki kutushuhudia. Akasema pasa mlipokanyaga pale, wafungwa 65 waliachiliwa hiyo wiki. Mkubwa wetu akapandishwa cheo. Hata mimi unavyoniona nimepandishwa cheo.
Amen.
Tunaomba mrudi tena ili tupandishwe cheo.
Amen.
Na baada ya kwenda pale tulipoweka crusade, angalia mavuno ya huyu mama.
Amen.
Angalia wale, hata huyu ameponywa operation ni baada ya crusade.
Amen.
Tulipofuata pattern ya Mungu. Akaja akaniambia, pasa, hata ukitaka kuingia shimo la teo, kila gereza unataka kuhubiri, niambie.
Amen.
Kila gereza, ikiwa ni shimo, ikiwa ni manyani, ikiwa sijui ni Kamiti, wewe niambie, utaenda. Angalia kama tungekataa hiyo pattern tukasema sasa wafungwa ni nini? Twende kuhubiria wafungwa kazi gani? Lakini Mungu aliabide that pattern kwa sababu iko na prison ministry. Apostolic grace iko na kila ministry zilizo ndani.
Amen.
So sasa tuko na mlango wa kwenda prison. Hata sasa tutajiandaa after mwezi ujao katikati tutaenda tena prison.
Amen.
Twende tukahubiri tu. Na wakatuambia pasa, njooni mfanye kama crusade ndani ya pale. Muje saa 6 mchana. Muanze saa 7 mpaka saa 10. Na hakuna mtu atawazuia. Hata mkubwa alisema ile kanisa ile walikuja siku zile wanaimba vizuri, wanahubiri vizuri.
Amen.
Kuna mama amekaa 24 years hapa kwa hiyo prison, ni mkubwa. Akasema tangu nikuje Kilifi sijaona pasa amekuja kutuhubiria na kutuletea vitu. Unaona ile ikoko ni pattern ya Mungu. Na ndio maana imeleta mavuno, imeleta baraka, imeleta mafanikio. Kuna watu wamepona, tukiingia pale wafungwa kwa wanafura miguu, wanashindwa kutembea, tukaambiwa hata wanne wamekufa kwa sababu ya huu ugonjwa. Tuliomba, hiyo roho imesimama. Kwa nini? When we abide the pattern of God in his vision, blessing inakujaga katika ministry.
Amen.
So usione yale mambo tunasema tufanye ni mambo yetu, ni mambo Mungu amealign na hii ministry. Na ndio maana ni vizuri sana uelewe pattern ya ministry ni gani. Kwa nini Mungu anamwambia nenda na mti wa mvinje? Kwa nini anampatia vipimo na anasema vyumba na anateka lami? Angalia, baada ya gharika kuja, aliye ndani ya safina hakuingiwa hata na maji. Aliye ndani ya safina hakufariki, hata kama kulikoko na mawimbi, lakini kwa sababu ako ndani ya safina lililojengwa kwa pattern ya Mungu, mahali safina liliangukia halikuangukia katika bonde, liliangukia katika mlima. Tukiwepo katika pattern ya Mungu, kule tunakoenda hatuendi kuanguka, tunaenda kupaa. Safina ilikuwa juu ya mlima, haikutua katika bonde. Na kuombea katika jina la Yesu. Bwana akupatie macho uelewe pattern ya Mungu katika maisha yako ili uinuke juu. Haleluya! Kama unaamini huo unabii uanguke kwa anga yako. Hayo maneno yawe katika jamii yako. Hayo maneno yawe katika familia yako. Hayo maneno yawe katika ndoa yako. Even your marriage, there is a pattern. Even your family, there is a pattern. Even your ministry, there is a pattern. Na ndio maana we are failing because we don't know the pattern of God. Akasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu ili watawale. Utawala wako haukuji kwa sababu umetamani. Utawala wako haukuji kwa sababu umeombewa, kwa sababu umekaa katika pattern ya Mungu. Vile Mungu anataka. Vile Mungu anataka utembee. Akamwambia Musa katika kitabu cha Waibrania mlango wa 8 mstari wa 5. Hebrews chapter number 5 verse number 8:5, 8:5, Hebrews 8:5. Sikia Mungu vile anaongea na Musa katika kitabu cha Waibrania, anamuongelesha maneno mazito. 8:5. Hallelujah. Anasema watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu, alivyokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana alisema, angalia ukafifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Wakati Musa anataka kujenga hema, Mungu akamwambia afanye kulingana na vile Mungu alimuonyesha. Kwa hivyo Mungu hafanyi vitu kabla hajakuonyesha, anakuchorea pattern. Na ndio maana ukisoma hata Exodus unaona Musa vile anaongea. Exodus 26 verse number 30 inaongea the same word. Mungu akamwambia Musa, akamuonyesha, akamchorea vile atakapojenga ile tabernacle, vile atakapomjengea Mungu tent. Akamwambia na iwe utakaposimamisha hiyo maskani sawa sawa mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani. Mungu amemwonyesha Musa jinsi atakavyomjengea Mungu na vile atakapoenda kusimamisha hiyo hema, asimamishe vile Mungu ametaka. So vile tutakapotumikia Mungu, tutatumikia Mungu vile anavyotaka, si sisi vile tunataka. Tutakaa katika maono yake vile anataka Mungu. Kumaanisha Mungu alishaweka chochote anataka kipate ushindi, huwa amekiwekea patani yake. Maisha yako amewekea patani yako. Familia yako amewekea patani yake. Watoto wako amewekea patani yake. Ndoa ile, na ndio maana ni vizuri sana kuomba Mungu akusaidie. That's why I told you nitakuja kuongea kuhusu rising an altar of your family, kuinua madhabahu ya familia yako. Kwa sababu when your family has an altar, itakuwa katika pattern ya Mungu. Madhabahu itakuwa ina control familia. Sisemi kuhusu kanisani. Kwa nyumba yako uwe na madhabahu.
Na sisemi uende ujenge kwa nyumba yako ati madhabahu, uwe na specific place ambapo unaombeaga na watoto wako na mume wako na nini, alafu unaweka kakitu. Wakati unaomba, ukimaliza kuomba unaweka kasadaka yako. Haijalishi ni ngapi, inaweza kuwa hata ni 10 kwa sababu ya uwezo wako, inaweza kuwa ni 20, inaweza kuwa ni 100, unaiweka pale ukimaliza maombi, kwa sababu hapo ndipo madhabahu yako. Alafu ukimaliza, baada ya kumaliza hayo maombi, Jumapili asubuhi unarauka na sadaka zako ulizoomba unakuja unaziweka kwa ile madhabahu imekusimamia. Yale maombi mliomba yote mzima na familia yanakuwa sealed katika madhabahu. Na shetani akitaka kukupinga, kwa sababu you have a high altar imekudefend, familia ile inakuwa protected. Na ndio maana mtoto hatapoteza mwelekeo, atasoma na achague somo la sawa kulingana na mwito Mungu alimuitia, hata lile Mungu amemtengenezea.
Amen.
Ataolewa katika ndoa ya sawa, ataingia kwa jamii ya sawa. Kwa nini? There is a pattern ya hiyo family, lakini hiyo pattern needs an altar to control that pattern.
Amen.
Kwa ukifika, kwa nini kila siku nakwambiaga kila Jumamosi jioni mpaka nitume sadaka? Ni ile nilianza kuomba leo jioni, nitaanza kumshukuru Mungu, nitaweka sadaka. Samueli ataweka sadaka, mke wangu ataweka sadaka, Joy ataweka sadaka. Ikifika Jumamosi jioni nazituma kwa M-Pesa, kwa ile madhabahu inanisimamia. Kwa sababu gani? Nataka pattern ya maisha yangu, pattern ya mke wangu, pattern ya Samuel, pattern ya Joy ilingane kulingana na vile Mungu ametaka. Sijui ni nini shetani amepanga mbele. Naweza nisifunuliwe, lakini madhabahu ile ambayo nimeinua kwa familia ikamulika, kwa sababu iko na spiritual sensor. Na ndio maana kuna vitu ningetamani kufanya vitazuilika kwa sababu haviko katika pattern ya Mungu. Na kuna vitu singetamani kufanya nakuta nimevifanya kwa sababu viko katika pattern ya Mungu. Sio kama unanielewa.
Amen.
Maisha ni ufunuo, sio information, just revelation. Haya mambo sikufundishwa na mtu. Niliomba Mungu akafunua, akasema ushindi wako unapatikana kwa hii. Si kwa sababu mimi ni pastor, no. Kwa macho ya Mungu mimi ni mtumishi, ni mteule kama vile wewe, lakini kwa macho yako ni mtumishi. Ndio maana nimepewa idea nikuletee kupitia Roho yake Mtakatifu.
Amen.
Sasa ni wewe utaabide katika hiyo idea ama utaikataa. Mungu akamwambia Musa, vile nilikuonyesha kwa mlima. Moses was a prayer warrior, alikuwa ni mwombezi, na ndio maana akienda kwa mlima Mungu anamuonyesha pattern ya kile atakafanya. Musa alipewa pattern ya dunia nzima jinsi atakavyoishi, na ndio maana akaandikiwa amri 10 za Mungu, akasema nazifuatwe hizi 10. Ni pattern ya maisha ya mwanadamu, jinsi atakavyoishi muone muumba wake. Imetokana na nani? Na Musa. Na ndio maana akaileta kwa dunia. Leo tunasoma habari za amri 10 za Mungu, zilipewa mtu mmoja aliyekuwa ameenda kwa mlima. Na ndio maana ni vizuri sana uwe na mtu anaenda kwa mlima, uwe na pasta ambaye anaenda kwa mlima. Kwa mlima sisemi lazima aende prayer center. Kwa mlima inamaanisha he is a prayer warrior. Pasta ambaye anaweza akaleta information kutoka kwa Mungu kwa sababu ya maisha yako. Na ndio maana kuna umuhimu kuwa na pasta. Na kuwa na pasta si kuja kuwa shirika kanisani. Kuwa na pasta ni wewe kuunganishwa na pasta. Nilifundisha kuhusu spiritual connection, kitu ambacho kitakusaidia upige adui aliye mbele yako. Lazima uwe connected na that man of God. Connection to that man of God doesn't mean ya kwamba kwa sababu ni pasta wako unakuja hiyo kanisa. Unaweza ukaja kanisa lakini wewe you are not connected. Katika ulimwengu wa kiroho umezimwa. Hii ni fan imekuwa connected hapa, lakini kwa sababu imezimwa haifanyi kazi na iko connected kwa hii adapter, lakini sasa hii nimeizima. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa kiroho imezimwa, lakini ulimwengu wa kimwili imekuwa connected. Ulimwengu wa kimwili wewe ni mshirika wa Kingdom Members, lakini ulimwengu wa kiroho wewe si mshirika, na ndio maana haufunction kulingana na vile hii ina function. Hii imekuwa connected kimwili na kiroho, na ndio maana inafanya kazi. Ile system inayofanya kazi, ule moto ulio katika hii unasababisha izunguke.
Kwa sababu imekuwa connected na ina function. Lakini huu moto ulio hapa haufunction kwa hii, kwa sababu hii imeunganishwa kuwa mshirika, lakini haijaunganishwa kuwa mwana katika hiyo. Yeye hayuko connected kwa hiyo grace. Na ndio maana wakati tunaongea kuhusu spiritual pattern ama divine pattern ya ministry, yeye yuko pale amesikia, lakini hayuko tayari kufanya. Lakini huyu kwa sababu anafanya, na ndio maana anafaidi ule moto. Kile ambacho ameumbiwa kina manifest. Imeumbwa kuzunguka, na ndio maana kuzunguka kuna manifest. Umeumbwa kubarikiwa, na ndio maana utabarikiwa. Umeumbwa kuinuliwa, utainuliwa. Kwa nini utainuliwa? Si kwa sababu pastor amekuombea, kwa sababu umekuwa connected kwa ile source na unafanya kile ambacho unastahili kufanya, ndipo function vile ulivyoumbwa. Huyu hafunction kwa sababu amekuwa connected, lakini hafanyi kile ambacho anaambiwa afanye. Hayuko kwa ile pattern, yeye yuko kwa ile kanisa, lakini hayuko kwa pattern. Pattern ikisema tuombe, anakula. Pattern ikisema tutoe, anatoroka wakati wa mchango. Na ndio maana unaonaga wakati wa mchango tukisema love offering tunajaa paka kule, lakini tukimaliza tunamaliza watu watano. Kwa sababu gani? Si kwamba hawajui kwamba tunastahili kufanya, ni kwa sababu hawataki ku abide with the pattern of God. Afadhali basi utoe uende tuone umetoa, lakini umeenda alafu unaenda to the same God aliyepatiana hiyo pattern. Baba, naomba unikumbuke, naomba uniinue, naomba ubariki familia yangu, naomba uponye magonjwa yangu, naomba unifungulie milango ya biashara. The same God alipatiana pattern ya yale maono yake, ukamkataa, na the same God unaenda kumwomba. How do you expect huyo Mungu atakubariki? Nisaidie kubeba hii. Njoo. Naomba sijui utachukua ile pochi. Chukua haya maji. Pochi unaweza kupotea kwa kitu hapo, kaambia wewe ndio umechokora. Sijui kama mnaona. Sijui kama mnaona. Ametupanda huko juu. Kwambia tu kama nifuate. Nataka tuone. Sasa simama tu na haya maji. Hili ni tatizo limemkumba huyu. Anatamani liondolewe, linampatia matatizo. Na haya ni maono Mungu anataka yabebwe, yatoke kwa mikono ya Mungu yapelekwe hapa. Sijui kama unanielewa. Sasa Mungu anapokuja anapatiana pattern, anasema haya maono nataka muyabebe muyapeleke pale. Na wewe uko hapa unasikia, una ignore kile Mungu amesema. Alafu baada mtu mwingine anatokea, si mtu mmoja akuje, kuja ndugu ama sisi mrithi, kimbia. Sote tuko beba ka kitu kama kale kamkebe, chochote tu, hata kama ni microphone ama nini. Sawa. Sasa hii ni shida huyu ndugu ako nayo, hii shida yake kama ama ni maridadi tu, kumbe hata si mfuko. Sawa. Okay, sawa. Sasa sote tuko na shida hapa, tuangalie kule. Mungu ameshapatiana maono ya bebwe. Huyu yuko na shida yake ndio hii. Sijui ni shida gani, inaweza kuwa ni marriage, inaweza kuwa sijui ni magonjwa, inaweza kuwa ni matatizo. Na huyu naye yuko na shida yake. Sasa Mungu si amesema maono, huko unasikiza vile anasema maono yale yabebe pale. Alafu sasa nisikie na huyu asisikie, abaki hapa mimi nisikie. Nikuje.
Nikuje na shida zangu hivyo hivyo, ninaamini huyo Mungu aliyesema. Nichukue vile alivyosema, alafu nipeleke hayo maono, niyafikishe hapo. Alafu sasa tuje tuombe Mungu atuondolee shida, twende tukaondolee shida na Mungu. Sawa? Njoo, alafu tunaomba, tunakuja mbele za Mungu, tumekuja, Bwana utuondolee shida. Sasa wewe utaondoa shida, utaondoa shida ya yule mtu amebeba maono yako. Sawa? Tupige magoti tunaomba, Bwana niondolee huu mzigo, umenitatiza. Niondolee, unanielewa ndugu vile nasema? Ondoa sasa, ondoa kwa maisha yangu. Niondolee huu mzigo in the name of Jesus. Na wewe endelea kuomba, lakini usiondoe. Endelea kuomba. Amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sasa tumemaliza maombi, inuka ndugu. Hakuna kitu kimeondolewa. Alafu tunakuja kanisani. Huyu ndugu aliyeponywa si atashuhudia? Baba, nakushukuru Mungu nilipotumikia Mungu, Bwana ameninio. Huyu bado ni manunguniko tu. Mimi niko na shida, sijatendewa, wewe unatendewa vipi? Ni nini kimesababisha hakutendewa huyu? Ni nini kimesababisha hakutendewa? Ha? Ameshindwa kubeba maono. Yale Mungu amepanga hakufanya, anataka yale anataka yafanywe. Na hiyo ndio shida tuko nayo kanisani. Kile Mungu anataka kifanywe hatutaki, lakini tunataka Mungu afanye mambo yetu. Mungu aliweka pattern yake ya kubarikiwa, akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na yote mnayohitaji mtazidishiwa. Anahitaji uponyaji, lakini Mungu anasema ufalme wake kwanza, kusudi lake kwanza, jenga pattern yake kwanza, na ukishaijenga yale ambayo unahitaji utapewa. Ni nini anahitaji? Aponywe. Ni nini anahitaji? Aondolewe huu mzigo. Huu mzigo hautaondolewa na Mungu kwa sababu amelia, kwa sababu ameombewa na pasta. Pasta hana nguvu ya uponyaji. Anayeponya ni yule Mungu aliyetuma pasta, na Mungu anaelewa ni nani ataponya na ni nani hataponya. Na ndio maana pasta anaweza akakuombea akakubebea mzigo usiku na mchana, lakini maisha yako yakawa vile vile ulivyo. Na mwingine akaja akaponywa, si kwa sababu pasta amemponya, ni Mungu aliyeponya kupitia maombi ya pasta, kwa sababu aliyeponywa kuna vile pia ameponya upande wa kingdom ya Mungu, kuna vile amebeba pattern ya Mungu. Sasa kubarikiwa kwako si maombi, wapendwa. Kubarikiwa kwako ni kuelewa pattern ya lile kanisa naenda linataka nini, Mungu amelipangia nini, Mungu anataka lifanyeje, anataka lijengeke vipi? Kwa sababu kuna watu wanakungojea na kuna watu wananingojea na kuna watu wanastahili kufikiwa na wewe na mimi. Hao watu Mungu anatoaga pattern, na hiyo pattern akishaileta, tukiabide kwa hiyo pattern, tunaanza kuona mafanikio, tunaanza kuona kubarikiwa. So zile shida zote ambazo labda zinakukumba, jaribu kuuliza, je, umeabide kwa pattern ya Mungu? Maono ya Mungu vile anataka ajengwe, wewe ni mjenzi ama ni mbomoaji? Wewe ni mjenzi ama ni mpishani, ni mpingaji? Are you faithful to his pattern? Akamwambia Musa, kumbuka vile ulikuonyeshwa, ndivyo utakavyojenga. Anamwambia Noa, naleta gharika, lakini jenga hivi. Lakini angalia mahali Noa alienda kusimamia. Angalia ile gharika kwa siku 40. Haikuweza kuangamiza Noa kwa sababu ame abide with the pattern of God katika vision yake. Na ndio maana akatengeneza kanisa ya Mungu vile inatakana, safina vile inatakana. Mungu awabariki na Mungu akusaidie. Sema na wewe si Mungu, wewe ni mwanadamu, na wewe ubarikiwe. Sema amina. Arudisha kile kitu chochote kile kinachokuwa. Tuseme amina. Tuseme tena amen. Kwa nini tuweze kuabide katika pattern ya Mungu? Number one, when we abide with his pattern, we are protected and preserved. God will protect our lives and preserve our lives because we abide on his pattern. Kile ametaka kifanywe, kikifanywa kulingana na vile Mungu alipanga, hapo ndipo tunalindwa na tunahifadhiwa.
So kuhifadhiwa na kulindwa kwako, it is because you have abide his pattern. Protection haikuji kwa sababu umejiombea, inakuja kwa sababu umealign na njia zile Mungu anataka. Niwaambia hivi, Mungu ako na njia, anasema njia zangu si njia zenu, mawazo yangu si yetu. Njia za Mungu huwa ameweka protection yake. Wow, sisi tutafanya drama leo. Nataka ujifanye giant, lakini wewe ni giant wa Yesu. Sema amina. Sasa kaa hapa njiani, mtu yote atakayopita hapo mwangushe. Kamata, sawa. Simama ndugu. Kaa hapa hivi. Na nataka wacha tutumie mzee, sawa, simama mzee. Kaa kwa hii njia. Kaa kwa hii njia. Sasa nyinyi ni malaika wa Bwana, mmehifadhiwa katika njia ya Mungu. Na huyu ni yule adui sasa hataki. Kaa vizuri. Asante. Sasa ndugu, fanya hivi. Wewe fuata njia yako. Mungu anasema tembelea hii njia, alafu wewe fuatilia. Sawa? Umeelewa? Si kwa sababu hii ni rahisi. Songa kule mbele kidogo. Songa tena. Songa naye mzee, songa kule. Asante. God bless you. Thank you. So unaona hii njia ya Mungu ni ndefu sana. Lakini hii ya huyu ni rahisi. Sasa Mungu anasema ili ubarikiwe ufike katika ile hatima yako kule mlango utoke, lazima upitie hapa. Umeelewa? Na kwa sababu hataki pattern ya Mungu, yeye anapitia kivyake. Sasa wewe pita kivyako. Enda tu, jifanye unaenda. Mkamate, mwangushe chini kabisa. Hivyo chini. Sawa. Mbonde bonde kidogo tu. Haya, amka. Amka sasa ukiwa na maumivu. Amka ukiwa na maumivu kweli. Njoo ukija tu unachochomea. Umebondo bondo. Njoo. Njoo. Kimbia sasa kanisani. Kimbia kanisani. Alafu anakuja kwa pasta. Pasta, niombee, nimebondwa na shetani. Nimenyongwa usiku. Nini kimefanya unyongo ubondwe? Ile njia ulifuata. Ile pasta alikwambia ufuate, ulikataa. Ukaamua kufuata njia yako. Na pasta alifunuliwa pattern ya Mungu ni gani? Ni hii njia. Hivi ndivyo unastahili kuishi. Hivi ndivyo. Na hii njia uliyoishi ukiifuatilia, unaenda unapokelewa na malaika wako na hazina zako. Sasa mpatie ka kitu hapo, chukua, unapokea kwa kitu. Kama kwa mfano kazi imefunguka, endelea tena mbele. Hivyo hivyo ndoa imefunguka, endelea hivyo hivyo mbele, endelea tu mbele. Promotion kwa ile kazi unafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni njia ya Mungu imeasainiwa na malaika walio na vitu vyako. So the moment unatembelea njia ya Mungu, pata ile Mungu anataka, ukienda unakutana na blessings, protection, preservation. Unaenda protection, blessing, preservation. Hivyo hivyo mpaka mwisho wa hatima yako. Sasa unapata huyu mtu ana testimony na huyu mtu ana maumivu. Kwa nini huyu ana maumivu na huyu ana testimony? Huyu wa maumivu ni njia yake ametaka kutumikia nayo Mungu. Huyu mwenye testimony ni njia ile Mungu alipatiana atembelee. Mnaelewa kanisa? So hata nikakuombea nafanya kazi bure, kwa sababu maombi yangu hayawezi kubadilisha judgment ya Mungu kama wewe ndio umeleta hiyo judgment. Kama ni shetani ameleta katika hii barabara, ndio nikiomba utatendewa. Kwa nini? Hapa hii ni njia ya Mungu. So shetani akija anataka kukukamata, maombi ya kiombo anashuka Mungu kukuondoa, kwa sababu uko kwa laini yake. Lakini hapo atakuja kufanya nini? Na hiyo si territory yake. Mungu haji kupigana mahali hajaanzisha vita. Anapigana mahali anajua vita ni vyake. Vita visivyokuwa vyake hapigani. Kitu hajaanzisha Mungu hawezi kukikamilisha. So ili nilindwe na niwe preserved, lazima nielewe pattern ya Mungu ni gani kwa hiyo ministry. Kwa sababu ministry imebeba baraka, imebeba ulinzi na imebeba kuhifadhiwa. So kuna watu hapa Mungu atawahifadhi na atawalinda. Kwa nini? Kwa sababu mmeamua kuabide with the pattern of the ministry.
Mwafanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. God bless you. Hello. Number two, when you abide in his pattern, divine pattern, tunapokeaga divine direction. Mungu anatupatia divine direction kwa sababu divine direction is the roadmap of our life. Ni roadmap. Wale ambaye walikuwa ushapata historia ya safari rally zile zinatembeaga mbio, huo kuna mmoja anapeleka na mmoja anasoma map, anakuambia twende left, wanatingishika twende right, kwa sababu wanafuata ile, hajui njia, na kwa sababu yuko katika mashindano hataki kupunguza, akiulizia anasoma roadmap, na ndio maana ataenda kwa njia hajawahi pitia maisha yake yote, lakini hatakosa hata njia. Safari ya imani hakuna mahali tumeshawahi pitia, lakini tunapita na tunafika kwa hatima kwa sababu tumepata direction ya Mungu, na direction ya Mungu iko katika pattern ile amepatiana. So ukisikia kwamba ministry majira yake ni kufanya hivi, ni divine direction Mungu anapatiana. Kuna watu kupitia hiyo direction maisha yao yatabadilika. Kuna watu kupitia hiyo direction watapata promotion. Kuna watu kupitia hiyo direction Mungu atawainua, atawafungulia milango mipya. Na ndio maana anapatiana divine direction ya kufanya mambo. Harelai na jambo moja, anarelai kulingana na vile anataka kufanya mambo. So anapatiana direction kwa sababu ya pattern yake. Alikuwa na uwezo wa kumtoa Noa na bibi yake wapae mbinguni, lakini kwa sababu ako na pattern yake akamtuma kwa safina. Kwa nini Mungu amekutuma kanisani? Kwa sababu ana uwezo wa kukulinda na wa kukufikisha, lakini anakutuma kanisani alafu anapeana pattern yake ya hiyo kanisa ili uitumikie ufike mahali Mungu anataka. That's why nikakwambia serving God, it is serving your destiny. When you serve God faithful, you are serving your destiny in faithfulness. Hawezi kufika katika hatima pasipo kumtumikia Mungu. Praise be to the Lord. Why to abide on divine pattern? It is because for empowerment and strength. Ili uweze kupatiwa nguvu na uwezo wa kusafiri kwa imani. That's why maandiko yanasema wenye nguvu ndio watakaoteka mji. So nguvu hii inatoka wapi? Wakati umekuwa aligned na mapenzi ya Mungu, si kwa sababu umeitamani. Wakati unafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, Mungu anakuempower na nguvu zake. Na ndio maana unashinda vita ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi akashinda. Mpaka mtu anakuuliza, na ulipitaje hapo? Na ulishindaje hilo jaribu? Maana lilikuja kwa mwingine na akashindwa, wewe umesimamaje? Si wewe umesimama, ni Mungu amekutia nguvu, kwa sababu you are part. Ulikuwa part and parcel ya maono yake. Uliabide na ile partnership Mungu alikupatia, ile divine pattern Mungu alipatiana. Why? For spiritual growth and transformation. Ili tuweze kukua na tuweze kufunguliwa, kubadilishwa, lazima tuelewe pattern ya Mungu katika ministry. Mungu anataka tufanye nini wakati huu? Hapo ndipo utakuta watu wengine tutakuwa kiroho. Sikia, kuna wakati tulipokuwa last year but one, Mungu alitupatia revelation akasema tuanzishe ibada za youth service asubuhi. Tukaanzisha, zikaenda miaka miwili ama mitatu. Miaka miwili. This year tulipokuwa katika prayer and fasting, Mungu akaniambia sasa anzisha leadership service ya Ebenezer, iwe leadership service asubuhi, ili wewe ukifundisha viongozi na wahuduma. Akaachilia pattern. Hii pattern ilikuwa ni ya transformation and spiritual growth. Maana tulikuwa wengine ni wahuduma lakini hatujui jinsi ya kutumikia Mungu. Hatujui nini, nikiwa kiongozi, nikiwa mhuduma nastahili kubehave vipi. So anatumika lakini ana ufahamu. So Mungu akaachilia pattern ili tuweze ku gain knowledge for growth na tuweze kuwa transformed katika zile position tulizopo. Ndio ukifanya kazi ya Mungu ufanye bila kikwazo. Usikwaze wengine, uwe baraka kwa wengine. Usinungunike bali ule na furaha. Kama leo tumeongea, wale ambaye hamjafuatilia, mfuatilie ile message nimeongea kuhusu the heart of serving, moyo wa ufanyaji kazi, wa ufanyi kazi, wa utendaji kazi. Maana you cannot serve God without the heart of serving. Many believers tuko kanisani lakini tuko na mioyo iliyo na uchungu, mioyo iliyo na vidonda, mioyo iliyo na pride, mioyo iliyo na uongo.
Mioyo iliyo na chukizo. You cannot serve God with that heart. A heart which carries selfishness, imebeba ubinafsi. Na ndio maana wataka kila kitu ni wewe. Imebeba pride. Unasema pasipo mimi haitawezekana. Kama singeomba wasingelijibiwa. Kama singelifunga maombi yasingelifika. Kama singeliimba watu wangebarikiwa. Huo ni moyo wa kiburi. Lakini Mungu anataka tuwe na moyo wa utendaji kazi. Na moyo wa utendaji kazi tulisema tukaona kwamba ni moyo ulio na gharama. Maana utapitia majaribu, utapitia opposition, but because you have the heart to serve, utatumikia tu katika hayo majaribu. That's why Mungu anaachilia pattern yake katika ministry ili kuleta transformation and spiritual growth. Sasa utaona a leader, utaona a servant, kwa sababu hataki pattern ya Mungu, hatataka mafundisho kama hayo na hatataka kutumika, kwa sababu ako na moyo wa kupenda madaraka, hayuko na moyo wa kufundishika. Na ndio maana utakuwa kikwazo katika huduma yako, ndio maana utakuwa kikwazo katika hiyo ministry, kwa sababu hautaki kuabide na pattern ya Mungu. Wewe unataka kuabide na pattern yako. Mungu amekuleta, lakini umekuja na idea zako kwa kingdom yake. Hii kwa mfano umekuta hii ni kingdom ya Mungu, ameweka hichi kikapu hapo, alafu unakuja kusema hichi kikapu kingestahili kuwa hapa, kingestahili kuwa hapa. Mungu hajui, kingestahili kuwa pale. Sasa kingestahili kuwa vipi pale na Mungu ametaka kuwe na nafasi hapa, lakini wewe unaleta idea yako, kingestahili kuwa hapa, kwa sababu hautaki pattern ya Mungu, unataka your pattern. How do you expect to grow? That's why tuna many believers who are premature, hawajaamua kukua. Miaka 6 huko katika wokovu, lakini hata maombi yanakushinda. Miaka 6 huko katika wokovu, hata Biblia hujawahi soma. Miaka 6 huko katika wokovu, hata hujawahi nena kwa lugha. Miaka 6 huko katika wokovu, hata kumtolea Mungu mpaka usukumwe. Why? Kwa sababu there is no spiritual growth. Haujakuwa kiroho, hautaki kuwa abide na pattern ya Mungu, unataka kutumika na your pattern. Na ndio maana ukisikia ni kutoa unanuunika, ukisikia ni kujenga kanisa unasema napoteza, ukisikia ni kumtolea Mungu sadaka unaona kama ni hasara, kumtolea Mungu fungu la kumi unaona kama unadhulumiwa. Why? Kwa sababu hauko tayari kukua kwa mambo ya Mungu, lakini uko tayari uwe Mungu akubariki. Hautaki kuabide na pattern zake. Vile Mungu anataka tutumikie Mungu, hatutaki. Tunataka sisi tuko na pasta atatuombea, atatutabiria. Ni kweli. Kwa nini natabiri? Kwa nini naomba? Kwa sababu hiyo ndio pattern ya ministry yangu, na sitashindwa kufanya. Aponye asiponye, mimi nitafanya, kwa sababu hapo ndo amenitia, na nikifanya hivyo nasikia kubarikiwa, na Mungu ananifungulia malango, analinda familia yangu, analinda jamii yangu, analinda hata maono nilionayo. Why? Kwa sababu nimeabide na hiyo pattern. So kwa sababu nimeamua kuwa na the heart of service ama serving God, sitaangalia nitaserve nani, nitaserve nani, niache nani. Lakini kuna kitu Mungu alinifundisha, akaniambia niombee sana wale watu ambao wanasimama na hii huduma, niwaombee sana. Kwa nini Mungu ananiambia hivyo? Niombee sana wale watu ambao ni waaminifu, niwaombee sana. Nikauliza kwa nini na wao wengine, hao wengine niombe? Niwaombee, lakini hao wengine niwaombee sana, kwa sababu hao wanaosimama na hiyo ministry na hayo maono, shetani huwa anawawinda sana ili wasisimame na hayo maono. Okay, nikajua ndio maana Mungu ameniambia niwaombee sana. Geukia jirani yako, mwambie wataka kuombewa sana. Abide with the pattern. Simple. Hiyo nilipata idea kutoka kwa Mungu, si mimi. Na si makosa na si dhambi, ni kusudi la Mungu. Hata maandiko yamesema anastahili kutendewa kwa sababu alilipenda kanisa na akatujengea sinagogi. Anastahili. Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie kwa upole, unastahili wewe. Amwambie tu, amwambie tu. Si ni ibada unamhubiria, wewe unastahili kuombewa. Hivi hata pasta akianza kuwekelea watu mkono, unastahili kupewa huo mkono kwa kichwa. That is the way. Ni maandiko imesema. Si pasta. Kuna mahali nilisoma inasema Kuna wengine tukikuombea kumbe ni laana. Hiyo scripture nitaitafuta, iko I think Jeremiah. Inasema kwamba usijizoeshe kuwekelea mtu, maana kuna wengine unaongeza laana kwa maisha yao. Nikaogopa. Lakini Mungu kuna mambo mengine anayazuia kwa sababu sikuwa na ufahamu, lakini sahihi kwa sababu nina ufahamu, alafu nifanye kusudi, ndio inakuwa laana kwako. Why do we abide with divine pattern? For understanding God's purpose in our life. When we abide in his pattern, tunaelewa makusudi ya Mungu kwa maisha yetu, kwa sababu pattern ya Mungu iko na kusudi la Mungu. Semeni amina kanisa. Are we ready to abide the pattern of God? Are we ready to serve the pattern of God for our protection and preservation, for our bless and favor, blessings and favor? Maana Mungu atakubariki na atakufungulia mlango wa kibali. Number 2, lazima atakupreserve na atakuprotect. Lazima atapatiana direction na atakuempower na strength, na pia ataachilia spiritual growth na atakuelekeza kile ambacho unastahili kufanya. Kanisa, sikieni neno la Bwana. Aliye na masikio na asikie, na aliye na macho aone. Mungu anataka tu abide kwa pattern yake, kwa sababu kile kinachokuja si kizuri kwa ajili ya taifa na ulimwengu, haitakuwa nzuri. Yale mambo ambayo yameandikwa katika Biblia tunayaona yakitendeka. Katika maandiko ilisema itafika masaa Israeli na Irani watapigana. Sasa hivi wanapigana. Ni maandiko yameandikwa. Na kama kile kimeandikwa kimeanza kutendeka, basi kile ambacho kinakuja pia kitatendeka.